Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo katika hikma za Sheikh Sharawi katika tawadhu, anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, al-insan almutakabbir huwa man yu'ti li nafsihi maqaman fawqa ma yastahiqu. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema al-insanu almutakabbir huwa man yu'ti li nafsihi maqaman fawqa ma yastahiqu. Na maana maneno haya simple, pesi kabisa kufahamu, kwamba anasema al-insan, yule mtu almutakabbir, anapenda kutakabbar na kujivuna, mwenye kiburi, huwa ni yule ambaye man yu'ti li nafsihi, yule mwenye kujipa nafsi yake maqaman, cheo, fawqa ma yastahiqu, kikubwa sana juu ya kile ambacho cheo anachokistahiki. Huyu ndio mutakabir, kujiona yeye bora kuliko vile alivyo hasa kwa ukweli. Hii kibr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye tone ya kibri basi hatoingia peponi, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ndio sababu ya Ibilisa kwa kibri yake amefukuzwa na rehma za Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitan arrajim. Arrajim bimaana almub'ad an rahmatillah. Shetani amefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, na hii yote kwa sababu ya kibri yake. Alipoambiwa msujudie Adam, wote walimsujudia ila Iblisa aba wastakbar, amekataa na akajivuna na kuwa na kibri. Kule kumemsababisha kuwa ni miongoni mwa waliokufuru, wakana minal kafirin. Kwa hivyo kibri haimpeleki mtu popote ila kwenye moto tu. Mwenyezi Mungu atuepushe na kiburi na majivuno na maringo na kujiona mtu kwamba anajipa cheo kikubwa kuliko kile anachostahiki. Wewe nani? Wewe si chochote isipokuwa kama alivyosema nafikiri Imam Sheikh Ali, Sayyidina Ali, ajibtu libni Adam yatakabbar wa awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa. Na unaajabu vipi binadamu anatakabbar, anakuwa na majivuno, na ilhali mwanzo wake tone thamani na mwisho wake uoza zoga tu. Kitu gani kinachomfanya ajivune? Kwa hivyo kibri ni kitu ambacho hakimpeleki mtu popote ila kwenye ubaya tu, na kinyume chake ni mtu kuwa na staha, atawadhu. Katika hadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atawadhu la yazidu al-abda la yazidu al-abdu illa rif'a. Tawadhu, kuwa na staha na heshima na kutokuwa na kiburi na majivuno, haimzidishii mja isipokuwa kutukuka tu na kuinuka mbele za watu na kuheshimiwa mbele za watu. Atawadhu ndio yenye kuleta heshima, sio kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Kwa hivyo binadamu ajichunge na tabia zake, kwa sababu kiburi kinakufanya wewe ujione bora katika kila jambo kuliko wenzio, na huna heshima hiyo. Na Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, mwenye heshima na mwenye kukirimiwa kwa Mwenyezi Mungu na yule aliyekuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye ni mcha Mungu zaidi kuliko mwenziwe. Kila mtu akizidi ucha Mungu basi ni bora kwa Mwenyezi Mungu. Bora kwa binadamu wenzio au bora kwa Mwenyezi Mungu, lipi lilikuwa bora? Bila shaka unapokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hampi ubora binadamu ila akiondoa kibri, ila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Na ucha Mungu unamfanya yeye amuone kila mmoja mbele yake ni bora kuliko yeye mwenyewe. Huu ndio ucha Mungu. Kwa sababu ukishamwona huyu chini yako wewe, huyu si chochote si lolote, huyu ana elimu kama mimi, huyu hana uzuri kama mimi, Huyu haheshimiwi kama mimi, huyu hana pesa kama mimi, huyu hana sijui nini kama mimi, kwa hivyo mimi bora kuliko yeye. Utaanza kumdespise, kumchukia, kumdharau, kumfanyia maskhara, kumdanganya, utafanya kila jambo la kumkera. Kwa nini? Kwa kujiona wewe umejipa cheo zaidi kuliko kile unachostahili. Na hii ndio kiburi, inakufanya wewe uchukiwe na watu kwa sababu ya kujiona kwako. Mtu akiondoa kiburi, imekuwa anazidisha imani, na mwenye imani lazima kiburi ataiondoa. Anamuona kila alikuwa mbele yake ni bora kuliko yeye nafsi yake, kwa hivyo atamheshimu, kwa sababu wewe huna mizani ya kupima takwa ili ukirimiwe na Mwenyezi Mungu. Kama utakurimiwa na binadamu upate ukubwa duniani, haya, jipendekeze, jionyeshe kama wewe bora, fanya kila kitu, dharau wenzako. Lakini ukitaka heshima ya milele, basi lazima uondoe kiburi, utakuwa katika miongoni mwa wacha Mungu. Muone kila alikuwa mbele yako bora kuliko wewe, hata akiwa anavaa shati lenye viraka, hata akiwa viatu vyake kanda mbili, hata ikiwa mtu mnyonge hana cha kumtosha, yule basi bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe unajiona kwamba wewe manake una mali, unavaa vizuri, una elimu nzuri. Elimu gani? Elimu nzuri itakufanya wewe kuweke pahala pako kwa wewe sawa sawa na watu wote, bali wewe ni dunia wengine. Wallahi, siku zote unayemwona mbele yako muone kwamba ni bora kuliko wewe, utamwekea heshima, utaanza wewe kumwamkia, utakuwa na ibtisama uso wako na furaha mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu umshamweka pahala pake kwamba huyu better than me. Na hilo haliji ila mpaka usafishe moyo wako. Ondoa tone yote ya kiburi ndani ya moyo wako, halafu utajiona wewe mtu wa aina hiyo, na hiyo itakupelekea kupendwa na watu, kuombewa dua na watu, kukutakia kila la kheri. Na Mwenyezi Mungu ikiwa anaona kwamba watu wanampenda mtu huyu, yale makosa yako na madhambi yako anakufichia, yaani watu watakuwa bora kuliko mimi kwa kumpenda huyu, la, mimi nampenda pia na nitamtia peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna.